Mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amesema kuwa serikali itahakikisha inaweka mazingira mazuri zaidi ya uwekezaji kwenye sekta ya nishati ili kuchochea maendeleo ya uchumi nchini. Waziri Biteko ameyasema hayo Oktoba 5 mwaka 2023 wakati alipokuwa akizindua ripoti ya utafiti wa ushirikiano kwenye sekta ya nishati kati ya Tanzania na Sweden kwa miaka 60. Pamoja na mambo mengine, amesema kuwa Sweden imekuwa na mchango mkubwa sana kuisaidia Tanzania kwenye miradi mbalimbali ya nishati hususani ya umeme.
Ndugu wananchi, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kazi moja, kusherehekea ushirikiano kati ya Sweden na Tanzania kwa muda mrefu, kwa miaka 60 sasa. Kama mnavyofahamu, ushirikiano huu umeanza muda mrefu, na kwenye sekta yetu ya nishati Sweden wamekuwa karibu na sisi sana kutusaidia. Kwa mfano, mradi wa ujazilizi Sweden wametupa bilioni 142. Tumeunganisha vitongoji 1328 na tumeunganisha wateja 101,000 ambao ni matokeo ya msaada kutoka kwa Sweden. Aidha, wametupa fedha kwa ajili ya kuunganisha vijiji 151, jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 52. Hizi si fedha ndogo, ni fedha nyingi. Tunakarabati kule Hale kwenye chanzo chetu megawati 21. Hii nayo ni mchango kutoka kwa Sweden. Kwa hiyo kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya Sweden na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwapa ushirikiano serikali ya Sweden. Tunapongeza sana Scania kwa kuja na teknolojia mpya ya kutumia taka kuzigeuza kuwa nishati ya kuendeshea magari na mitambo. Imani yetu ni kwamba taka tunazozizalisha hapa nchini na sisi ni lazima tuzigeuze kuwa nishati ili ziweze kutusaidia, moja, kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu tutapunguza kiasi cha uchafuzi, lakini vile vile tutazifanya hizo taka ziwe na maana zaidi. Kwa hiyo mnikubalie tuungane wote kuwapongeza serikali ya Sweden kupitia balozi wetu kwa ushirikiano wao mkubwa wanaofanya na serikali ya Tanzania. Kwa upande wa sisi tulioko serikalini, naomba tutumie fursa ya misaada, mikopo tunayoipata vizuri, ili wanaotupa misaada kesho waone sababu ya kuendelea kutukopesha ama kutupa hiyo misaada. Lakini wakati huo huo tukiangalia namna bora zaidi ya kujenga uwezo wetu wa ndani wa kuendesha mambo yetu hasa kwenye sekta yetu ya nishati. Imani yangu ni kwamba watendaji wote mko hapa wa Wizara ya Nishati mtatumia nafasi hii ya uwepo wa semina hii kujifunza, kuchukua yale mtakayoyapata hapa, kwenda kuwafundisha wasaidizi wenu mahali mlipo. Your Excellency, that was another frequency, but I think you understand Kiswahili so well, and I believe within the short time you will be making some speeches in Kiswahili, and I appreciate your learning curve is that hiking, very sharp going up. Thank you very much.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.